Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Efata Mbando, mwalimu mkuu shule ya msingi Longido. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini pia niwashukuru wadau wote, serikali ya kijiji, serikali ya kata, halmashauri, lakini na serikali kuu. Nimshukuru sana mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mstari wa mbele sana kwa swala la elimu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Bwana James Kanani, mdau wetu aliyeweza kusikia kilio chetu na akakitekeleza kwa jinsi alivyosukumwa na Roho wa Mungu. Yeye anaona ni kidogo sana, lakini Bwana James ametuletea vifaa vya thamani ya 1,944,000. Amejinyima yeye na familia yake, lakini pia amepunguza mahali fulani. Na mimi nimwambie Bwana James, hapa umewekeza. Umewekeza kwa hawa watoto na umewekeza mahali sahihi. Kwa niaba ya walimu shule ya msingi Longido, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi idara ya elimu, tukushukuru sana kwa hiki ulichokifanya. Lakini pia tukuombee Mwenyezi Mungu akuongeze zaidi na zaidi sana.
Kwa majina naitwa Bwana James Kanani Mudiguza, ni mdau tu wa elimu. Nilipita hapa shule ya msingi Longido miaka 28 iliyopita, nikiwa nimekuzwa katika mazingira haya tofauti tofauti kuanzia nilipoanza darasa la kwanza mpaka nilipomaliza mwaka 1994 darasa la saba. Kwa hiyo niliguswa kwa sababu kipindi nasoma hapa kulikuwa na changamoto nyingi. Kwanza kulikuwa na changamoto ya maji, changamoto ya malazi, changamoto ya chakula. Kwa hiyo mimi kama mdau nikawa nimeguswa kwa namna moja ama nyingine katika kuwasaidia watu ambao ni watoto, ni watoto ambao ni watoto wa kwetu pia. Kwa hiyo nimeguswa kuchangia magodoro 20 yako 20, lakini purposely nimeweka kwa ajili ya watoto wasiojiweza ambao ni walemavu wa macho na wa masikio vile vile. Halikadhalika nimeleta mipira kwa ajili ya watu wengine wote pia, mpira wa netball pamoja na mpira wa football. Nikawa nimeguswa pia na wenzetu wasioona pia, walemavu wa macho. Kwa hiyo nikawa nimeamua mimi na familia yangu tuchangie fimbo. Hizi fimbo ziko 12, japo wengine watajisikia vibaya, lakini Mungu akitupa uwezo tena baadaye tutakuja kuongeza fimbo zingine. Ziko fimbo 12. Halikadhalika watoto wapate juice kidogo, maana kipindi tunasoma sisi kulikuwa na changamoto hizo za vitu kama hivyo, vinywaji. Mnakaa huku mkishajificha huku hamwezi kuona kitu chochote ambacho kinaweza kukidhi kiu zenu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, nashukuru Mungu na asanteni sana kwa kupokea vifaa hivi na msaada huu. Nawashukuru sana na Mungu atakapojalia tutaongeza zaidi na zaidi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Omar Ramazani Salum, mwenyekiti wa kijiji cha Longido. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na salama mpaka leo tulipofika, siku ambaye mdau wetu alitoa taarifa kwamba kuna misaada anahitaji kuleta katika shule yetu ya msingi Longido, akiamini kuwa ina uhitaji maalum, na pia yeye kama mwanafunzi ambaye alipita alisoma hapa, na ametusaidia baadhi ya vitu ikiwemo magodoro 20, yeboyebo pea 120, mipira, fimbo za wasioona. Kwa hiyo sisi kama serikali ya kijiji tunamuombea kwa Mungu mahali alipotoa amuongeze, lakini pia tunamshukuru mwalimu mkuu wa shule hii kwa jitihada zake za kuendelea kutafuta wadau, maana kwa wiki hii tumepokea wadau kama watatu ambao wamekuwa wakileta misaada katika shule ya msingi ya Longido. Kwa hiyo na sisi kama Longido, hebu basi kwa wale ambao wana uwezo na waliopita kwenye shule kama hii wanajua changamoto, haswa shule yenye mahitaji watoto wenye mahitaji maalum, ni bora basi sadaka zetu tukaelekeza Kwa watoto wetu kama hawa, ili basi Mungu naye aweze kutubariki.
Kwa majina naitwa Kulunju Eliza, ni mtendaji wa kata ya Longido. Tumefika hapa shuleni kwa ajili ya kupokea zawadi ambazo zimeletwa na ndugu yetu James Kanani ambaye ni mdau wa elimu, lakini pia alisoma hapa miaka ya nyuma, miaka 28 iliyopita, mwaka 1964 ndiye alimaliza shule hii ya Longido. Tunamshukuru kwa sababu ametuletea zawadi nyingi ikiwemo magodoro 20, vifaa vya michezo, yeboyebo kwa ajili ya watoto. Tunamshukuru sana ndugu yetu James Kanani. Lakini pia nimshukuru mwalimu mkuu wa shule ya msingi Longido ndugu yetu Charles Mbando kwa sababu ya jitihada zake za kuendelea kuongea na wadau na kuwaandikia kutafuta namna ya kumaliza changamoto za shule yetu ya Longido, shule ya msingi Longido.
Kwa majina anaitwa Ezekiel Bethwel Lucas, ni mjumbe wa kamati ya shule, pia ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha shuleni. Kiukweli mimi nitangulize kwanza shukrani na pongezi kwa mkuu wa shule ya msingi Longido Mr. Charles Mbando. Amekuwa na jitihada nyingi za kujitahidi kufanya juhudi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwasapoti watoto wetu katika swala la elimu. Kwa msingi, cha msingi kabisa ni ukweli kwamba leo tumepokea misaada mbalimbali kutoka kwa mdau wetu James Kanani. Ametuletea magodoro 20, juisi za kutosha ziko hapa kwa wanafunzi, lakini pia mipira, pipi na yeboyebo pisi 120. Kiukweli tunampongeza sana, amefanya jambo la baraka sana. Lakini labda pia nitangulize shukrani zangu zingine kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fursa mbalimbali ambazo ameendelea kuachilia kwa wadau mbalimbali. Mi nadhani hii ni sehemu ya fursa iliyotokana na ule uhuru alioutoa kwa wadau mbalimbali. Naona kwa kweli wako watu ambao wanaendelea kuguswa kwa sehemu mbalimbali kuunga juhudi za serikali mkono katika sekta ya elimu. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana, nazidi kumpongeza sana.